Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Salha Abdallah, naishi Ubungo. Mimi nilikuwa na tatizo la kuziba mirija ya uzazi na uvimbe kwa muda wa miaka 10. Nimehangaika hospitali tofauti tofauti kama 5, nikaambiwa haiwezekani. Kwa hiyo kilichokuwepo natakiwa kutolewa fuko la uzazi. Nikaanza kuhangaika kwa waganga tofauti tofauti.
Ndio.
Nimehangaika sana sana sana. Kuna dada mmoja huwa anasali hapa, ndo akaja akanambia twende kwa Mwamposa kawe utapona. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kwenda kwa sababu siamini.
Kwa sababu huamini.
Siamini.
Ndio.
Nikamwambia mimi siwezi kwenda. Akanibembeleza sana. Siku hiyo akanambia Jumapili twende, nikamwambia sawa tutakwenda.
Aha.
Siku alioniambia hivyo nililala usingizi wa ajabu. Alinipigia simu akanambia muda umefika jiandae. Nikamwambia sawa. Nikaamka nikajiandaa, nikarudi kitandani tena nikalala usingizi.
Tabia kilichotokea haraka.
Baada ya kunibembeleza sana nikaja hapa. Baada ya kuja hapa nimekanyaga mafuta na kula keki, namshukuru Mungu nimepona. Mirija iko sawa. Nimeenda wiki iliyopita kwenda kupima, nimeambiwa mirija imepona na niko sawa kabisa.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Jesus.
Pokea baraka ukastawi in Jesus name.
The blessing in
Amen. Unataka mtoto?
Nataka mtoto.
Ha?
Nataka mtoto.
Mwaka kesho utazaa kabla haijafika mwezi wa 3.
She was tormented with the close of fallopian tube and God
Utazaa mtoto.
Right now is our time to